Ni mimi shangazi wa Aunt Julie TV. Historia imewekwa na mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Luholo kwa kuwasha umeme kijiji cha Mkalinzi kata ya Mganza wilayani Ngara kwa mara ya kwanza kabisa na kushuhudia shangwe za wananchi wa kijiji hicho. Akizungumza na wananchi wa Mkalinzi katika mkutano wake wa hadhara, mbunge wa jimbo hilo amemshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwajali wananchi wilayani Ngara.
Kwa hiyo sasa ni tukio zima la kuwasha umeme Mkalinzi.
Mkalinzi wewe. Kama nilivyokwisha waambia, Mama Samia anatupenda Watanzania. Kama nilivyokwisha waambia, Mama Samia hawezi kukubali wananchi wake wakose huduma za msingi ikiwemo umeme. Leo wananchi wa Mkalinzi tunaweka historia ya kupata umeme wetu rasmi kwa mara ya kwanza. Wananchi, mimi na diwani wenu mara ya mwisho tuliwaahidi kwamba lazima umeme uje na lazima tuuwashe. Mheshimiwa diwani akazitwanga kosa. Kwa hiyo mimi na diwani wenu tunafanya kazi ya kuwawashia umeme. Hapa mkononi kwetu tuna mita ya umeme na tuna namba nyingi ambazo tunaziingiza, halafu umeme utawaka. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, wewe shika, mimi mbunge niweze kuingiza namba 1 2 6 8 2 1 3 6 5 5 0 8 1. Ziko ngapi? 1 1 1 1, halafu 1, halafu 9 3 0. Okay. Mkalinzi wewe! Mkalinzi safi! Sasa rasmi kabisa tumewasha umeme kwenye kijiji cha Mkalinzi, na naomba nichukue fursa hii kuwathibitishia wananchi wa Mkalinzi kwamba zile nyumba 9 ambazo zimeshaunganishiwa na zenyewe umeme unawaka. Pale kituo cha polisi na penyewe umeme unawaka. Na wale wananchi wengine ambao mlikuwa mnasubiria umeme, tunaongeza nguzo kwa hao ambao nyumba ziko karibu na barabara, na nyie mnakwenda kupata huduma ya umeme. Na vijiji vingine vilivyobakia ndani ya jimbo la Ngara vyote lazima tuviwashe umeme. Makofi na vigelegele kwa Dr. Samia. Wale ambao hamjafikiwa na nguzo msiwe na wasiwasi, ili mradi nyumba zenu ziko karibu na hapa mjini, na nyie mnakwenda kupatiwa nini? Umeme. Sawa jamani? Tukimaliza hatua hii tunakwenda hatua nyingine, lakini huu umeme hautaenda kwenye vitongoji. Umeme huu unaishia vijijini. Awamu ya kupeleka umeme kwenye vitongoji haijafikiwa na wakati wake. Wakati utakapofika tutawaambia, lakini kile tulichowaahidi kuwaletea umeme mpaka makao makuu ya kijiji tumekitimiza.
Endelea kwa nasi ukifuatilia matangazo na vipindi vitakavyoendelea katika mitandao yetu ya kijamii tukienda kwa jina.